Wakati waumini wa dini ya Kiislamu kote duniani wakiwa katika kumi la pili la mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, baadhi ya waumini wa dini hiyo visiwani Zanzibar wamesema upatikanaji wa futari mwaka huu umekuwa rahisi ukilinganisha na mwaka uliopita.
Hoja tu ile roho yangu imatamani kitu nikanunue kaza, nikanunue haragwe, ninunue tambi, ninunue muhogo, ninunue magimbi, ndizi ninazo.
Katika soko la Mombasa kisiwani Unguja, pilika za wauzaji na wanunuzi wa vyakula zinaendelea. Wanasema vyakula aina ya mhogo, ndizi mbichi na tambi zinapatikana kwa bei ya kawaida.
Bidhaa hajapanda sana kwa sababu ndizi zimeshuka zaidi kuliko mwaka jana, na kama si mvua zingezidi kushuka, sababu Ramadhani mosi hapa bidhaa ilikuwa kipolo cha muhogo shilingi 25,000, ndizi ya mtwike imeuzwa mnada shilingi 15,000 17.
Lakini pia kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini, vipo vyakula vilivyoadimika zikiwemo nazi.
Magari hayafiki na uko ninapotoka mpaka kufika hapa. Nadhani sasa kwanza ndio hicho kilichofanya mpaka ikawa kupanda bei hivyo vitu, sababu kitu kikawa kinapanda bei kinakuwa haba.
Katika soko la Darajani nako kumepamba moto. Kila mmoja anahitaji huduma. Kubwa ni maandalizi ya sikukuu ya Eid el-Fitri.
Mpaka sasa hivi mie nikija huku sokoni nataka fashion ilokuwa mpya, lakini bado hali ngumu.
Visiwani Zanzibar, wazazi hupendelea kuwanunulia watoto wao nguo zaidi ya moja kwa ajili ya sikukuu ya Eid el-Fitri.
Kuna wengine hivyo wana watoto wengi, kwa na sasa hivi hata ikifika Idi pia anamaliziwa na watoto wengine kununuliwa. Hiyo yani kiujumla ni utaratibu wa Zanzibari wote.
Haya ndiyo mambo ya visiwa vya marashi ya karafuu. Vipi hapo ulipo mtazamaji, umeshamwandalia mwanao nguo kwa ajili ya sikukuu ya Idi baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kutoka Zanzibar, Swaumu Mavura, TBC.